Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha kina nani waliofaulu mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Leo twatizama watu sampuli ingine. Hivi duniani kila moja ana grupu lake. Kuna grupu la waimbaji, na katika waimbaji pia wana magrupu yao. Kuna grupu la taarabu, kuna grupu la bongo flava sijui, kuna grupu la ma hip hop, nafikia hip hop inaitwa hivyo, kuna grupu. Na ukiangalia pia kuna magrupu ya vyama, vyama vya pesa, kuna vyama vya 10,000, kuna vyama vya 5,000. Yani utapata kila moja ana grupu yuko. Lakini tuangalia alama ya watu waliofaulu. Kuna grupu fulani pia limefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola amelitaja. Je, katika grupu ambalo kwamba wewe unayo ama umo, je, hili umo ndani yake? Na ikiwa haumo ndani yake jitafute. Lakini ukamwona mtu yuko katika grupu hili ambalo kwamba nitakalolitaja, huyo mtu semeni amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu miongoni mwa kufaulu mbele ya Allah kwanza ni kuwa na marafiki, na miongoni mwa kufeli mbele ya Allah pia ni kuwa na marafiki. Sasa tizama wewe una rafiki gani, na huyo rafiki uliye naye anakuongoza wapi? Kuna marafiki mashallah huongoza wenzao katika mambo ya kheri, mambo ya ibada, mambo ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine ni marafiki wa kukuweka mbali na Mola, haswa ndani ya Ramadhani. Baada mwende mkaswali tarawih, nyinyi mwatoka kuzunguka. Baada mwende mkasome Qur'ani, nyinyi mnakaa kwenye vikao visokuwa na maana. Yani tizama rafiki gani ambaye kwamba unaye. Tutizame grupu gani hili ambalo kwamba limefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola anasema ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Kitizama hii aya nyuma imeeleza sifa ya watu ambao kwamba wamefaulu, na watu hawa ni Hizbullah. Na ukijua Hizbullah bimaana hawa watu wameshikamana na Mola subhanahu wa ta'ala. Wewe umeshikamana na Mola subhanahu wa ta'ala? Wewe uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe je, lau litaitwa sahi grupu la Allah, je utakuwa ndani yake? Kwa sababu hawa Hizbullah ni wale ambao kwamba humul muflihun, wamefaulu, hawana wasiwasi, hawana dhiki. Wao wamepewa tiketi ya peponi, hawa na tiketi ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizbullah. Sisi magrupu ambayo kwamba tunayofuata tutapata magrupu ya shetani, kwa sababu na shetani pia ana hizbi yake. Yeye ana bidii na alimwambia Mola, sitoingia peke yangu, na akamwahidi na kumwapia kwa viapo vikali vikali, la ghuyannahum, bimaana nitawapoteza, sitolala. Ndo kazi ya Ibilisi pia, naye asingie peke yake motoni. Ndo leo Ibilisi shekhe ana jukumu kubwa, yuenda mbio. Sisi twalala, lakini yeye yuenda mbio, yuenda mbio, yuenda mbio. Namna gani atakuwa na grupu kubwa atakaloingia nalo motoni. Lakini pia kuna watu wanaenda mbio kuwa katika grupu la Allahu subhanahu wa ta'ala, ili wawe watakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ulimwengu mzima unafunga, Ibilisi hujiona mnyonge. Leo ulimwengu mzima unaswali, Ibilisi hujiona na maana. Leo ulimwengu mzima unasaidia, Ibilisi ajiona mdhalilifu, kwa sababu anaona wale watu wake sasa wanaenda upande wa Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini hiyo ni alama, ukiona watu wameshikana na ibada, ukiona watu wanakumbushana masala ya Allah, ukiona watu wako karibu na Mola subhanahu wa ta'ala, hiyo ni Hizbullah. Hiyo ni Hizbullah. Na mtu akiwa katika Hizbullah, bas Mungu anasema faulaika humul muflihun, hizbi ya Mola ni wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mifano tele iliyomo ndani ya Qur'an. Tizama wale mabarobaro walioacha makwao wakaenda kwa ajili ya kufanya ibada. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ni vijana ambao kwamba walimwamini Mola wao na Mola akawazidishia uongofu, wakalala miaka 300 wakawa mbali na maasi ya Mola subhanahu, kumuasi Mola subhanahu wa ta'ala. Hawa katika Hizbullah na wakawa ni wenye kufaulu.
Na Mola akawataja ndani ya Qur'an, bimaana kila ambaye kwamba anataka kujifananisha basi atizame mabarobaro kama hawa. Kwa hivyo na sisi tukichagua sawa, chagua vyama vyako, chama cha nini, chama cha nini, lakini ujue yatakana uchague chama kikuu ambacho kwamba yatakana uwe katika Hizbullah, uwe katika chama cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, cha kumcha, cha kufanya ibada, cha kufanya khairati, cha kutubia, cha kuleta istighfari, cha kumtaja, ili useme uambiwe na Allah kuwa wewe ni katika waliofaulu. Na ukiona watu wameshikamana na Mola, grupu la Mola, basi jua hawa watu wamefaulu. Hiyo ni alama ya kuwa wamefaulu, na wala hawakuna shaka, kwa sababu ni maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah atupe marafiki ambao kwamba wenye kutuelekeza kwa Allah. Tuombe Allah atuweke katika magrupu ya kumwelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah namna tulivyomo ndani ya Ramadhani, hata baada ya Ramadhani tuwe hivi hivi, ili tufufuliwe katika Hizbullah, tufufuliwe katika watu ambao kwamba waliofaulu. Na tuombe Allah tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Shukran, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.